Mkeo baada ya pale alikutafuta na nini alikwambia?
Kaka, message za mke wangu zinatisha. Sababu mke wangu mtu wa vurugu, mtu wa vurumati. Katuma meseji talaka anaitaka nimtumie kwa WhatsApp au aifate mwenyewe. Kwa hiyo yani hicho ndo ambacho nakisubiria. Anaweza akaja au mimi ninatakiwa nimpelekee talaka au nimtumie WhatsApp. Wazazi wake ndo shari usiombe, sababu babake mtu wa kung fu.
Unasema?
Kwa babake mtu wa kung fu. Yaani mtu ambaye ana mazoezi sana ule faza. Kwa hiyo yani da kaka, familia ambayo nimeingia kazi sana kaka.
Okay. Kwenye ile video ulishtuka, ulivyoshtuka ukagundua kuwa anakurekodi na video pale ikakata. Ni nini ambacho ulimfanya ama nini ambacho kiliendelea?
Ah, vilivyoendelea ni vingi kaka. Sema yani ugomvi ulikuwa mkubwa sana sababu mpaka sasa hivi simu yangu imepasuka, mimi natumia simu ndogo. Simu yangu ilipasuka sababu ile unajua ni simu yangu iliyokuwa na rekodi.
Okay.
Kwa aliingia kwenye simu yangu pia akaposti. Yaani ilikuwa ni moja kwa moja ameposti, amemaliza ndo nakuja kumuona. Ndo simu natumia kiswaswadu sasa hivi. Aliposti alafu akaunti anayo yeye. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunagombana kunirudishia ile akaunti. Mimi sina, nataka nifute, imeshindikana. Nafutaje?